Nabii Oliver, dada wa jibu, ana majibu ya maswali yako.
Yohana sura ya 15 mstari wa 3. Shetani afanye nini? Hamwezi.
Nitasoma kwa jina la Bwana. Ninyi mmeshakuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Uwe na amani. Rudia.
Yohana 15 mstari wa 3. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Baba, naachilia neema yako juu ya watu hawa. Wewe unawajua kuliko Olivia. Asante kwa kuwafia msalabani. Neno lako ni chakula cha roho, liwaponye na liwaokoe katika ulimwengu huu wa watu waliokata tamaa. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema sisi ni nini?
Mmeshakuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Yaani mtu akishaokoka, wewe umeshatakaswa katika ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Nasema umetakaswa katika ulimwengu wa kiroho.
Amina.
Unachotakiwa ni kushika neno la Mungu, kwamba neno la Mungu linasema nini kwa habari ya tatizo langu. Yohana 14 mstari wa 23. Watu wengi wanashika maneno ya watu. Mungu anataka ubadilishe mtazamo wako, ushike neno lake. Usishike vitu vya akili yako. Usisikilize akili yako ikikuhubiria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akili itakwambia haiwezekani, lakini neno la Mungu litakwambia inawezekana. Yohana sura ya 14 mstari wa 23. Mungu anataka sisi tushike neno lake.
Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Mtu akinipenda.
Ndiyo.
Kutembea na Mungu ni mapenzi haya ya kimwili unayoyaona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtu, Mungu anamtafuta mtu. Mungu ni roho, ana mwili, anahitaji mtu.
Amen.
Haleluya. Anasema mtu akinipenda, yani utalishika neno lake. Unajua kuna nchi ambazo sasa hivi kuna vita, wanasema saa 12 ingieni ndani. Usipoingia ndani bomu linapita na wewe.
Deeper.
Kama unampenda Mungu, kuna vitu vingi ambavyo mashetani wanaviachilia wewe havitokupata.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utashika neno. Neno limekataza nini?
Deeper.
Neno linatuongoza kufanya nini?
Amina.
Ukilishika, Biblia inasema mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda. Tunaye baba anaitwa Mungu.
Oh yes.
Na hata kama baba yako mzazi hayuko duniani, uwe na amani, una baba anaitwa Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwani wewe ulikaa kikao na baba yako na mama yako ili uzaliwe?
Hapana.
Yuko baba ambaye alisema wewe nikapendane na yule Oliver azaliwe, na leo anahubiri Injili.
Deeper.
Haleluya.
Amen.
Unaye baba.
Oh yes.
Wewe una baba.
Oh yes.
Wewe sio yatima.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengi wameokoka lakini wanajiona wao hawawezi. Niko hapa kukuambia ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida.
Amina.
Anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia, kaeni ndani yangu. We kaa tu ndani ya Mungu, alafu muujiza ni lazima. Unapozidi kukaa na mtu, si mapenzi yanakolea, utaki awe nje ya wewe siku nzima.
Oh yes.
Mtu unayempenda, si unatamani umuone, umsikie hata sauti yake.
Oh yes.
Ndivyo Mungu anavyotuona sisi ambao tumeokoka.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Deeper.
Kama wewe umeshaokoka, iwe umeshatakaswa.
Amen.
Tumeumbwa sisi tutawale. Tuna uwezo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana 1 mstari wa 12. Wewe usijione dhaifu kwa sababu una hofu, kwa sababu una maumivu, kwa sababu una nyumba nzuri, kwa sababu uko katika hali fulani. Bwana hakuoni hivyo, anasema wewe umeshatakaswa na uko safi.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeumbwa sisi tutawale. Yohana 1 mstari wa 12.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Unaona sisi tuna uwezo mkubwa sana ndani yetu. Wewe hapo ulipo unaweza ukajiona mbona mimi maisha yangu hayatokei, lakini wewe sio mtu wa kawaida. Ndani yako kuna uwezo.
Amina.
Amesema wote.
Oh yes.
Hakusema Wakristo wala Waislamu wala Waanglikana wala Wakeketi.
Ndio.
Wote. Wote ni mimi na wewe.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiamini tu Mungu anakupa uwezo wa kufanya kitu.
Oh yes.
Nami nakuombea Mungu akupe uwezo wa kufanya biashara, uwezo wa kutoa pepo, uwezo wa kutabiri, uwezo wa kumdai adui yako arudishe fedha zako.
Oh yes. Amina. Amina. Amina.
Pokea ule uwezo wote.
Napokea kwa jina la Yesu. Amina.
Hakusema wa kike wala wa kiume.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeumbwa sisi tutawale.
Yes.
Mwanzo 1:26-28. Yaani haya magari unayoyaona ni ya kwako, nyumba nzuri ni ya kwako, kuwa na amani katika ndoa ni ya kwako, kuwa na utumishi mzuri ni ya kwako.
Amen.
Sisi tuliokoka tumepewa hii dunia tutawale, na utatawala kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu atakuwezesha utawale.
Amen. Amina. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Yaani wewe pastor pale ofisini una uwezo wa kumwambia mkurugenzi, nakupa mwezi mmoja uhame nikae kwenye hicho kiti.
Amina.
Haleluya, na ikawe kwako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeumbwa tutawale. Si tutawale tu kiroho, tutawale hata kimwili.
Deeper.
Anamwambia Adamu, katawale ndege wa angani.
Deeper.
Katawale. Na mimi nakuombea ukatawale mwezi huu wa tatu.
Amen.
Mtu yoyote ambaye ameshatakaswa lazima atawale.
Amen.
Lazima utawale ndoto mbaya.
Deeper, deeper.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe sio dhaifu. Ili uliyetakaswa Mungu akutokee. Na kwa nini mjiweka hiyo bana ya kutokewa na Mungu? Ni ya kwenu?
Amina.
Au hujui hilo ni neno la mwaka?
Deeper, deeper.
Unataka kufunga maisha yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unadili na nabii, sio mchungaji. Kuwa makini, usilete mazoea. Hudhuria ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Yesu anawatokea wanafunzi, Tomaso hakuwepo.
Deeper.
Yohana 20:24. Ndio maana kana anamwambia siamini, siamini kama ni wewe. Aliyetakaswa anakuwepo ibadani, neno la kinabii linapotamkwa linamfikia. Usipohudhuria ibada utakuwa Tomaso. Ni Yohana sura ya 20 mstari wa 24. Mwambie jirani yako, hudhuria ibada ili usiwe Tomaso.
Wala hudhuria ibada ili usiwe Tomaso.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama umetakaswa, Mungu anataka uwe ni mtu wa kuhudhuria ibada.
Amen. Walakini mmoja wa wale thenashara aitwaye Tomaso, aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu.
Unaona?
Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mikono yangu katika ubavu wake, mimi si sadiki hata kidogo.
Kama huji ibadani, watakwambia nabii leo ametabiri, nabii hivi. Kumbe wewe Mungu amekutumia nabii. Huyo nabii kila wiki lazima akwambie jambo. Lakini kwa kutokuwepo, Tomaso alianza kumwambia mimi siamini. Kuna vitu utakuwa hauamini ya kwamba Mungu atakupa kwa sababu tu haupo kwenye ile sehemu ambayo Mungu anataka uwepo, na kuombea neema ya kuhudhuria ibada. Hautokosa nauli, hautougua, wala hautokutana na kipingamizi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Unapopita katika misukosuko, jiambie ya kwamba naweza. Ndio maana nimeongoza maombi na kuimba wimbo ya kwamba yote yanawezekana. Kuna watu wengi waliookoka, waliotakaswa, wanapopita katika misukosuko wanaona haiwezekani. Mungu Alikuchagua wewe, lakini pia alikupa watumishi wa Mungu.
Ndio.
Kama wewe umetakaswa, utanyenyekea, hautoshindana, hautoongea kinyume.
Deeper. Oh yes. Oh yes.
Wakorinto wa kwanza 12:26, hautokuwa na roho ya uasi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Yesu alimkemea Petro. Kwa nini alimkemea? Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 10 sura ya 16 mstari wa 23, kwa sababu ya kutokutii. Na kuombea wewe ambaye umetakaswa, Mungu akupe kutii neno lake. Usiwe kama Petro mpaka Yesu anamkemea. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kwamba sisi tuna amri juu ya pepo, juu ya magonjwa, juu ya aibu zozote ambazo adui anatutengenezea. Luka 10:19. Nataka nikwambie hata kama ni mashetani wa kiwango gani na unawajua kwa majina, ukiita jina la Yesu watakimbia.
Oh yes.
Nasema watakimbia.
Deeper, deeper.
Mashetani walioachiliwa hata kusumbua huduma ya Repoimu wanakufa na kuzikwa.
Amina.
Sema adui yangu kufa na uzikwe.
Adui yangu kufa na uzikwe.
Hiyo mamlaka wanayo manabii.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna uwezo, tuna nguvu isiyokuwa ya kawaida ndani yetu, hata kama kwa nje tunaonekana wembamba.
Amina.
Nakwambia hata kama wewe unaonekana mwembamba, hata kama unaonekana ni mnene, Mungu hakuoni kama ambavyo watu wanakuona.
Deeper. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wakorinto wa kwanza 12:26. Thamini, heshimu, jali watumishi wa Mungu.
Wakorinto wa kwanza 12:26. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho. Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahia pamoja nacho.
Kanisa ni mwili wa Kristo.
Ndiyo.
Kuna waimbaji, kuna wachungaji, kuna kiongozi wa kanisa.
Ndiyo.
Wewe unachotakiwa ni kuingia magotini kuombea kazi ya Mungu. Anasema kiungo kimoja kikiumia, yaani mwenzetu mmoja wetu akipotea, sisi wote tumeingia katika hatia ya kudaiwa roho yake.
Ndiyo. Amina.
Mungu akusaidie wewe usiwe wa kwanza kuwafanya wengine wapotee.
Amen.
Yesu alimkemea Petro. Vijana mnatakiwa muwe na hofu ya Mungu. Na wewe binafsi ambao umehudhuria ibada hii, kataa hofu. Timotheo wa pili 1:7. Shetani atakuja kukuambia huwezi, una elimu, huwezi kumtumikia Mungu, huwezi kufanya biashara, una mtaji. Kataa hiyo hofu. Mwambie jirani yako kataa hofu.
Kataa hofu.
Aliyetakaswa anaikataa hofu kwa nguvu zake zote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi.
Mungu huyo. Yaani tuliookoka tunatakiwa tuwe na kiasi. Usinunue kitimoto, samaki, kuku, dagaa, vyote unakula. Kuwa na kiasi, mwambie jirani yako. Usinunue vitu vingine ambavyo unavyo, kuwa na kiasi. Mwambie jirani yako kuwa na kiasi. Kama umeamua kutafuta mchumba, tongoza mmoja, mwambie jirani yako kuwa na kiasi. Haleluya! Mungu anataka mtu aliyetakaswa awe na kiasi. Kutokuwa na kiasi kuna ruhusu nguvu za giza kutawala akili yako na unaanzisha kukata tamaa. Lakini pia omba Roho Mtakatifu akufundishe vitu. Watu wengi waliookoka wanatamani kufundishwa na watu, kuingia kwenye mitandao ya kijamii ni vizuri. Luka 12:12 tusomee. Sisi tuliookoka, tuliotakaswa kwa neno la Kristo, tunatakiwa tufundishwe na nani?
Kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yawapasayo kuyasema.
Yaani unakutana na vita, ujibu nini? Kuna kitu ukijibu unajiingiza tena katika vita. Mungu atusaidie.
Amen.
Kama umetakaswa, utaomba Roho akufundishe kusema.
Amina.
Naomba Roho akupe maneno yake katika kinywa chako, hata kwa maadui zako, hata kwa wale ambao hawana Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa.
Usidharau baba au mama wa kiroho.
Deeper.
Usimdharau mwalimu wako.
Amen.
Kuna watu wengi wako kanisani na wengine hawako. Amepokea neema kidogo, anaanza kumtukana mwalimu, anaanza kumtukana yule aliyeombaga akatolewa pepo fulani, anaanza kumwongelea vibaya, anahama kanisa, Akiamini kule anakoenda hakuna mtumishi, kule nako anakutana na mtumishi. Mungu anasema sisi ambao tumetakaswa, sisi ambao tumesafishwa, sisi ambao tumebatizwa kwa maji mengi, tuachane na mambo ya kutukana wapakwa mafuta.
Deeper. Amina.
Mithali 30:17. Unapokangana kutukana watumishi wa Mungu, si tu Nabii Oliver, nyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mithali 30 mstari wa 17.
Jicho la mtu amdhihaikie baba yake, na kudharau na kudharau kumtii mamaye, kunguru wa bondeni wataling'oa,
Mwambie jirani yako kuwa makini, umetakaswa. Kunguru wa bondeni asije akang'oa jicho lako.
na vifaranga vya tai watalila.
Haleluya! Tuwaombee wale ambao wametukana mafuta, kunguru wa bondeni wasije wakang'oa macho yao.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe nimesema usimdharau nani? Mwalimu wako au baba yako au mama yako wa kiroho.
Mtumishi wa Mungu.
Mwasi ni mtu anayeona anaweza kummaliza baba yake. Waasi walikuwepo hata wakati wa Yesu.
Deeper.
Samueli wa pili 16:11 tunamkuta Absalomu alijaribu kuchukua nafasi ya baba yake. Tunakuta Yuda alijaribu kumsaliti Bwana Yesu. Kuna watu wanakusaliti, wanakuonenea maneno mabaya, hauko hivyo, hata wanasema umesema hivi, umesema hivi, na wewe unashangaa. Isikusumbue uliyetakaswa, jua hayo ni maandiko.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mathayo 26:47-48. Unapokutana na usaliti, uasi, maneno ya kuvunja moyo, ya kukatisha tamaa katika safari ya wokovu, ujue hata katika Biblia waasi walikuwepo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mathayo 26:47-48.
Basi alipokuwa katika kusema, tazama, Yuda mmoja wa wale thenashara akaja, na pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu, wametoka kwa wakuu na makuhani na wazee wa watu. Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu huyo ndiyo mkamateni.
Ukiokoka, usaliti utakuwa ni chakula cha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wamesema hawezi kusema amini.
Amen.
Yesu anasema msaliti alikuwa katikati yao. Na wewe yawezekana wasaliti wako katikati yako, lakini leo ninaamuru moto uwateketeze na uhamishe waondoke katika maisha yako.
Amina.
Haleluya. Huyo msaliti umjue usimjue, tutatuma moto.
Amen. Deeper, deeper.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Absalomu alijaribu kuchukua nafasi ya baba yake. Kuna watu wengi wengine watoto wa kiroho anatamani kuchukua nafasi ya Nabii Oliver, akishindwa anamtukana. Mungu akusaidie usitukane neema ya Mungu. Shetani aliasi. Ukisoma Ufunuo 12:7. Wewe kwa nini unaumia watu wanapokuasi? Dada wa kazi mara kaamua anaondoka tu. Mara mpenzi wako alikuwa anasema kupenda, mara kagairi. Mara bosi kazini kakuinukia bila sababu ya msingi. Wasaliti. Haleluya. Sema Bwana Yesu, niokoe na wasaliti.
Bwana Yesu, niokoe na wasaliti.
Ufunuo 12:7, msaliti wa kwanza ni shetani.
Amina. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Unaona? Joka alipigana lakini hawakushinda. Kwa nini wewe unadhani watakuweza?
Yes. Ehe.
Hawatokuweza kwa jina la Yesu.
Deeper, deeper.
Hawatokuweza kwa jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema hawakushinda.
Oh yes.
Na ndio maana nina ujasiri, naona unatoka.
Deeper.
Naona Mungu akikutokea.
Deeper.
Hata kama wamekuzingira kiwango gani, naona Bwana anakusaidia, hawatakushinda.
Oh yes.
Nasema hawatakushinda. Hebu sema hawatanishinda.
Ndio.
Sema hamtanishinda.
Hawatanishinda.
Sema hauwezi kunishinda.
Hamtanishinda. Hawezi kunishinda.
Haleluya.
Amina.
Tuna nguvu, tuna uweza, tuna baraka, tuna kibali, tuna mamlaka isiyokuwa ya kawaida.
Deeper.
Hawatuwezi.
Oh yes.
Shetani aliasi. Kubali lawama, ubaki na Yesu. Kubali nini?
Lawama.
Ubaki na nani?
Na Yesu.
Luka 24:49. Kubali lawama ili ubaki na Yesu. Oh, hauji kwenye misiba yetu, hauji Katoliki. Oh, unajua wewe tangu umeokoka umepotea. Aliye ndani ya Kristo hapotei. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kubali lawama ubaki na Yesu.
Luka 24:49. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweza utokao juu.
Kuna vitu vingine Mungu hajaviruhusu uvifanye, anataka kwanza akupe nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu walikuwa na Nabii Oliver.
Yes.
Wakadhani kale kamoto kadogo nilichowaachilie ndo kanaweza kuwafanya wakawa manabii wa kimataifa.
Deeper.
Wakakimbia. Hawakukubali wakae wavikwe nguvu. Nami nakuombea leo Mungu akusaidie kukaa mpaka uvikwe nguvu ya kwenda kumiliki hoteli yako.
Amen.
Nguvu ya kwenda kumiliki mgahawa wako.
Deeper, deeper.
Nguvu ya kwenda kumiliki afya njema.
Yeah.
Upokee nguvu leo.
Napokea.
Biblia inasema kaeni hapa. Mungu anataka tukae kanisani kila siku, tunyenyekee, tuendelee kumsikiliza Yesu.
Amen.
Atupe nguvu ya kushinda majaribu.
Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Na Mungu anakupa neema ya kushinda majaribu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Napokea kwa jina la Yesu. Amina.
Kaeni mvikwe nini?
Nguvu.
Upate nguvu za kuomba, upate nguvu za kufunga, upate nguvu za kusamehe, upate nguvu za kukaa kwenye ndoa, upate nguvu za kushinda magonjwa. Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kaa.
Deeper.
Mtu akinipenda, Biblia inasema nini?
Oh yes.
Atakaa. Mungu anataka wewe ambaye umetakaswa kwa neno ukae, usubiri uvikwe nini?
Oh yes. Nguvu.
Uweza. Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida ndani ya Nabii Oliver na hujaipokea bado.
Oh yes.
Nami naiachilia kwako nguvu ya kuomba, nguvu ya kushinda vita, nguvu ya kusababisha fedha ije.
Amen. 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 Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu uliyetakaswa Mungu anataka umfuate. Munifuate. Mungu anataka ujae moto. Nimesema usitoke mpaka uvikwe nini? Kuna nguvu za ajabu zisizokuwa za kawaida kwa mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe ukikaa utavikwa hizo nguvu, utakuwa kama mitume. Sasa ndio utaenda ukiwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anataka uwe mkweli. Mkweli katika kila eneo la maisha yako. Sisi tuliookoka tuna ulinzi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuna ulinzi. Yohana 6 mstari wa 56. Kuna watu wanadhani, yani wewe unadhani uko peke yako. Unapoenda kulala, ulimwengu wa giza unafanya kazi sana kukuharibu wewe. Lakini kuna malaika wa ulinzi wanakulinda ambao hawaonekani kwa macho ya nyama, nami kama walipigwa na waachilia malaika wa ulinzi kwako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana 6 mstari wa 56.
Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Wiki ijayo tutakuwa na ibada ya meza ya Bwana.
Amina.
Wewe umeunganishwa hivi, unajua socket ukutani. Wewe na Mungu, wewe ulipookoka ulikatwa kwenye mizimu, ukakatwa kwenye dini, ukachomekwa kwenye socket inayoleta umeme unaitwa Yesu Kristo.
Deeper.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usijichomoe sasa kwenye socket.
Amen. Usijichomoe sasa kwenye socket.
Anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anafanya nini?
Ndiyo. Ukaa ndani yangu.
Anakaa. Wiki ijayo nitakupa mwili na damu ya Yesu Kristo ili uweze kusimama katika wokovu, uweze kusimama katika huduma, uweze kusimama kibiashara, uweze kushikana na mtesi.
Amina. Amina. Amen. Amen.
Haleluya!
Amina.
Na unaweza katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako unaweza.
Amen. Unaweza.
Simama, mtingishe, mwambie wewe unaweza.
We unaweza.
Mwambie wewe unaweza.
We unaweza.
Kufanya biashara unaweza.
Kufanya biashara unaweza.
Kunikopesha mimi unaweza.
Kunikopesha mimi unaweza.
Mwangalie, mwambie wewe unaweza.
We unaweza.
Kusamehe unaweza.
Kusamehe unaweza.
Kushinda dhambi unaweza.
Kushinda dhambi unaweza.
Kutumiwa na Mungu unaweza.
Kutumiwa na Mungu unaweza.
Kuwa tajiri unaweza.
Kuwa tajiri unaweza.
Sema naweza.
Unaweza.
Sema naweza.
Umetakaswa, lazima uambatane na mamlaka iliyo kuu. Wachawi wana wakuu wao na Mungu naye ana watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka ni uwezo ulio ndani ya huyo mtu, nguvu za Mungu zilizo ndani yake, neema iliyo katika maisha yake. Ambatana na mwenye mamlaka ili sehemu ya mamlaka ile iwe juu yako. Mungu hatoshuka mbinguni aje akupe tena mamlaka, alishaiachilia. Haleluya. Warumi 13:1, mtu yote aliyeokoka ana mamlaka ndani yake. Ndio maana waliokuloga huwa wanakupigia simu, yani wewe, yani wewe. Hata saa nyingine hauko na nabii, lakini unashinda vita vyako. Tukiwa ndani ya Kristo tunashinda vita. Tukiwa ndani ya Kristo tunashinda vita. Hata kama mtumishi hayuko karibu, tuna nguvu ndani yetu.
Amen. Tipa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Warumi 13:1.
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu.
Unaona? Mamlaka yoyote ambayo Mungu ameamuru wewe uiendee, itii. Unavyozidi kutii ndivyo Mungu anazidi kuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unavyozidi kunyenyekea ndivyo uungu na neema iliyo kwenye hiyo mamlaka inavyokuja kwako. Utashangaa umelala na nabii anakupigia simu, bwana, hapo kazini 1 2 3. Kuna mchawi nimepigana naye usiku, umeshinda hiyo vita. Anakuandikia tu message from nowhere, kwa sababu yeye ni mamlaka inayoishi, inayoona, inayotembea. Haleluya! Tii hiyo mamlaka ili ije kwako. Bwana Yesu asifiwe. Toa taarifa ukiwa na changamoto yoyote. Chochea karama ya Mungu. Nimerudia kusema ndani yako wewe kuna vitu vikubwa. Mwambie jirani yako, ndani yako kuna karama. Kuna karama ya kupika, kuna karama ya kusuka, kuna karama ya kujenga, kuna karama ya kuhubiri. Haleluya! Sema Bwana Yesu, nisaidie karama yangu itokee juu ya uso wa nchi, itokee karama yangu idhihirike, isaidie wanadamu katika jina la Yesu.
Karama yangu itokee, itokee, itokee. Karama yangu idhihirike, isaidie wanadamu katika jina la Yesu.
Sikia nikwambie, anaposema sisi tumetakaswa, maana yake majini, mashetani, uchawi, nguvu za giza hazina nafasi kwetu. Na ndio maana nina ujasiri wa kukwambia fukuza, piga, teketeza, angamiza.
Amen.
Wiki hii nilikutana na mtu ana pepo.
Jesus.
Akaniambia wewe Nabii Olivia. Nikamwambia yeye. Akasema unajua mimi sionekanaje. Na mimi niko hapa kwa sababu ninamdai huyu mama yake aliomba utajiri miaka mingi iliyopita, alafu akashindwa, tukamuomba atoe sadaka akakataa, sisi ndo tumeingia kwa watoto wake. Wewe kwa nini unataka kunitoa hapa? Mamlaka, mwambie jirani yako, mamlaka ya Yesu inakuja kwako leo kama umeme.
Mamlaka ya Yesu inakuja kwako leo kama umeme.
Watakuja kujisalimisha, watatoa siri zao kwa jina la Yesu.
Watakuja kujisalimisha, watatoa siri zao kwa jina la Yesu.
Iliyokuwa inanisemesha ni mamlaka ya nini? Ya giza. Kumbe ukimwamini Yesu, hiyo mamlaka iko ndani yako, na mashetani na mapepo na majini na umaskini na aibu vinakutambua.
Amen.
Sema mtanitambua, sitoteseka tena.
Mtanitambua, sitoteseka tena.
Mwezi wa 3, mwezi wa 4, mwezi wa 5, niko ndani ya Yesu.
Mwezi wa tatu, mwezi wa 4, mwezi wa 5, niko ndani ya Yesu.
Aibu sio sehemu ya maisha yangu, mateso sio sehemu ya maisha yangu, uchungu sio sehemu ya maisha yangu, madeni sio sehemu ya maisha yangu, katika jina la Yesu.
Aibu sio sehemu ya maisha, mateso sio sehemu ya maisha, uchungu si sehemu ya maisha, madeni si sehemu ya maisha, katika jina la Yesu.
Chochea karama.
Yes.
Kataa kuwa rafiki wa dunia.
Yes.
Ukishachaguliwa, nimekwambia watumishi wa Mungu, sisi wote tulipookoka Yesu alituchagua. Lakini Waefeso 4 inatutenga kati ya Oliver na wewe. Oliver ametolewa jeshini, akaambiwa kaa hapa unitumikie. Mungu akawekeza unabii na nguvu ndani. Nimechaguliwa kama wewe, lakini anasema wateule ni wa, ila andiko linasemaje? Wateule ni wa, sema mimi ni mteule. Kama umeshachaguliwa na kuteuliwa, kataa dunia.
Amina.
Yakobo 4:4. Kwa nini vitu havitokei? Bado unatafuta msaada kwa watu wa dunia.
Wewe msaada wako uko kwa watu wa dunia? Wewe msaada wako upo kwa Mungu. Piga magoti uombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimesema samehe. Unaposhindwa kusamehe, mapepo yanapata nafasi ndani yako.
Amen.
Pia unapogundua ya kwamba wewe umekwisha kutakaswa na kuwa safi, utahakikisha unaomba kwa imani.
Amina.
Yakobo 1:6-7. Kuna mtu anasema hivi, Mungu mimi anaweza kunipa kweli hichi kitu? Mwambie jirani yako, omba kwa imani.
Omba kwa imani.
Usiwe na shaka.
Usiwe na shaka.
Biblia inasema mtu ambaye anaomba afu ana mashaka, huyo mtu hafai.
Amen.
Yakobo 1:6-7.
Ila naombeni kwa imani.
Rudia tena.
Ila naombeni kwa imani, pasipo shaka yoyote.
Pasipo nini?
Shaka yoyote.
Yaani tamka, Baba asante, na mimi utanipa kazi, na mimi utanipa milioni 1, milioni 10, utanipa nyumba, utabadilisha kitu.
Amen. Amen.
Amini ndani yako.
Amen.
Mungu hataki uwe na mashaka. Sema roho ya mashaka toka ndani yangu.
Roho ya mashaka toka ndani yangu.
Roho ya kutokuamini toka ndani yangu.
Roho ya kutokuamini toka ndani yangu.
Roho ya kukata tamaa toka ndani yangu.
Roho ya kukata tamaa toka ndani yangu.
Mungu anataka wewe ambaye umeshakwisha kutakaswa na umekaa ndani yake na yeye amekaa ndani yako, usiwe na hofu.
Amen. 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 Amina.
Ayubu alipata mateso, lakini Ayubu alikiri ushindi. Ayubu 19:25-26 anasema mimi najua mtetezi wangu yuko hai. Wakati ambapo adui anakuletea changamoto, sema najua mtetezi wangu yuko Ayubu 25:26.
Hai. Ayubu.
25:26. Okay, mstari wa 6. Najua mtetezi wangu yuko hai. Pia
Lakini najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai.
kila mara unapokutana na ugumu, kiri andiko hili. Nasema kiri andiko hili.
Amen.
Ayubu mke kafa, watoto, mifugo, lakini Ayubu anasema mimi najua mtetezi wangu yuko hai. Umekosa chakula, sema najua mtetezi wangu yuko hai.
Deeper.
Hauna amani, sema najua mtetezi wangu yuko hai.
Amina.
Hebu sema mtetezi wangu yuko hai.
Mtetezi wangu yuko hai.
Niwe na amani nisiwe na amani, yuko hai.
Yuko hai.
Haleluya.
Amen.
Yakobo alipewa nchi kutoka ndotoni. Leo nakuombea Mungu azifungue ndoto zako, mlango wako wa ndoto. Kuna watu mnaota majoka, unaota vitu vibaya, vitu visivyoeleweka.
Amen.
Mlango wako wa ndoto uwe wazi leo. Ndoto ni njia ya Mungu ya kusema na mwanadamu. Ndoto inaweza kukuonyesha mambo yajayo. Danieli aliota ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza kusema na wewe kama labda umejisahau jambo fulani, au umerudi nyuma, au unaendekeza dunia, unang'ang'ana na dhambi. Mungu anakuletea ndoto. Ndoto ile inaweza kuwa ni ya kutisha, lengo ni ya kutisha urudi kwenye njia yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sulemani alipewa hekima na maarifa kutokea ndotoni. Wafalme wa Kwanza sura ya 3:5-10. Sulemani alienda mlimani kutoa dhabihu. Wafalme wa Kwanza sura ya 3:5-10.
Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleiman katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Suleimani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri ilivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyoofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemweka na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana kuketi kitini pake kama ilivyo leo.
Usidharau ndoto zako katu.
Amen.
Kuna watu wengi aliota ndoto ameparalyze sasa hivi. Mama, niliota mtu ananichoma sindano nabii. Kuna kijana mmoja tulimzika mwaka jana, anaitwa ni marehemu Frank, ni mtoto wa mama mchungaji ambaye ni rafiki yangu. Alinipigia simu akaniambia nimeota ndoto mtu ananichoma sindano kwenye mkono nabii. Yaani hizo dawa ziliniingia. Nikajua hii sindano si aliyoiona katika ndoto, ni kitu halisi. Nikamwambia njoo siku ya Jumanne nikuombee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka nikufundishe namna ya kuconcentrate na ndoto wiki hii. Ndoto sio uchawi wala nabii hakufundishi uchawi hapa. Bwana asifiwe. Unaweza kudhurika kupitia ndoto. Nikamwambia njoo Jumanne nikuombee, kwa sababu hakutii kuja. Alianza kuumwa kichwa Jumatatu na Jumanne alifanya nini? Alifariki. Kwa nini? Aliona mtu anamchoma sindano na alipofika hospitali walivyomchoma sindano ndo alifariki. Na kuombea ndoto zako wiki hii, usiote ndoto za kishetani.
Amina.
Uwe na ndoto nzuri.
Amen.
Mungu aongee na wewe kupitia ndoto.
Amina.
Mungu aseme na wewe kupitia ndoto.
Amen.
Mungu alisema na ndoto kwa Bikira Mariamu, wewe Bikira utamzaa mkombozi.
Dika.
Yusufu, usimuache mke wako. Bwana asifiwe. Ile ilikuwa ni nini?
Amen. Ndoto.
Ndoto. Bwana asifiwe. Kumbe ndoto ni njia ya Mungu ya kusema na sisi. Yakobo alipewa nchi akiwa ndotoni. Mke wa Pilato pia wakati wa Yesu kusulubiwa alimfata Pilato akamwambia hivi, usimhukumu mtu huyu. Mathayo sura 27 mstari wa 19. Alimwambiaje? Mathayo sura 27 mstari wa 19, na kueleza kuhusu ndoto, na leo tutakemea ndoto mbaya.
Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa na mengi leo katika ndoto kwa ajili yake.
Unaona? Unaona? Mke wa Pilato, Mungu anamsemesha katika ndoto ili mume wake asimtese Bwana Yesu.
Amina.
Amemwambia nimesemeshwa mengi katika nini?
Ndoto.
Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo ndoto mbaya na mlango wa ndoto uliokamatwa kwako unaachiliwa.
Amen.
Nasema unaachiliwa.
Amina.
Nasema unaachiliwa.
Amina.
Mathayo 27:19 hiyo. Pia Mungu anataka wewe uweke moyo wako wazi. Weka pia matendo yako wazi. Weka njia zako zote pia wazi. Kataa dhambi za mababu na laana. Ngoja nikwambie, mtu uliyetakaswa na uliye ndani ya Kristo, dhambi za mababu na laana zao hazitotupata katika jina la Yesu.
Amen.
Hazitotupata katika jina la Yesu.
Amina.
Haya maovu yao na mateso yao hayatanipata mimi katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Nimesema tumepewa funguo, tuna amri juu ya mapepo wabaya. Shetani hatuwezi, tumeumbwa tutawale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kutangaza baraka zilizoamriwa katika Kumbukumbu la Torati 28. Nataka tukatangaze. Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo nimesikia habari zako ya kwamba wewe umenitakasa.
Bwana Yesu, mchana wa leo nimesikia habari zako ya kwamba wewe umenitakasa.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Nataka ukamshukuru Mungu tangu ulipozaliwa mpaka leo. Sikiza tu maombi ya kinabii na utafunguliwa. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa uwepo wako katika maisha yangu.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa uwepo wako katika maisha yangu.
Chochote nilicho nacho kimetoka kwako.
Chochote nilicho nacho kimetoka kwako.
Nasema asante.
Nasema asante.
Siwezi neno lolote bila wewe.
Siwezi neno lolote bila wewe.
Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.